Ikiwa unafikiria kutoa ujauzito, then this video is very important to you. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wanauliza jinsi ya kuweza kutoa ujauzito, na in most cases unapata mtu amenunua kabisa mpaka dawa za kutoa ujauzito, but when you ask them ikiwa amehakikisha kuwa ako na ujauzito, is when you realize kuwa wengi hata hajapima. In most cases ni mtu ameketi ameshuku kuwa period zake zimeruka, for example, ama ameketi amehisi ako na dalili ambazo zinafanana na za mimba, na in most cases wanakimbilia kabisa kuchukua dawa hizo waanze kumeza, kwa sababu kila mtu anaogopa ujauzito. Now this is very important. Ikiwa unataka kuweza kutoa ujauzito, it is very important uhakikishe umeweza kupima ujauzito. Buy a strip ya kawaida ya kuweza kupima mimba, ikitoka positive then jaribu kusubiria siku kadhaa tena uweze kupima na uhakikishe kabisa uko mjamzito. Na ikiwa unashuku kuwa ujauzito wako ni mkubwa kidogo, umemaliza karibu mwezi mmoja or something, it is very important uweze kufanya ultrasound ili kuweza kubainisha how old your pregnancy is, yeah? Before uweze kutafuta hizi mbinu za kuweza kutoa ujauzito, kutafuta tembe za kumeza na vitu kama hivyo. Now because kuna baadhi ya wanawake nowadays ama wasichana ambao hawajui this process, wengi wanaishia kumeza hizo dawa na hizo dawa sometimes ziko na very severe side effects, bleeding na vitu kama hizo. Sasa unaweza pata mtu ametumia hizo dawa ilhali kuwa hakuwa mjamzito kivyovyote, so you've had to go through all that process, the pain and everything, and yet haukuwa mjamzito, like you were not even pregnant, yeah? So before uweze kukimbilia, labda for example period zako zimechelewa na everything, na unaona dalili, ukigoogle unaona dalili zinakuonyesha ni za mimba na unashuku ni za mimba, before you get to that point ya kuweza kununua hizo dawa, ensure you get the pregnancy test uweze kufanya. If possible, fanya ultrasound uweze kujua the reality of the situation, na then utaweza kujua jinsi ya kuweza kufuatilia. One very important point pia ni kuwa period zikichelewa ama hedhi zikichelewa kutoka haimaanishi kuwa uko mjamzito. Hedhi zinaweza chelewa kutoka kwa sababu ya vitu vingine. Kwa mfano, kama umejifungua, kuna uwezekano kuwa hedhi zako zinaweza kuchelewa kutoka for a period of time. That is very normal. Kama hujajifungua, let's say uko na msongo wa mawazo, stress na vitu kama vile, pia zinaweza sababisha hedhi zako ziweze kuchelewa kutoka. Na shukran sana kwa kutazama video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video hii, maswali yako yawache kwenye comment section, au you can always check me out on my Twitter account that is Saddam Africa, spelling yake kwa pale chini.